Ana shida. Nakwambia siku ile alivyoondoka yule kitanda kile kile na wewe ukaja, wewe una miuno wewe mtoto una miuno wewe. Ah, wallahi wewe una miuno sana. Yaani kukusifia tu na miuno nataka hela. Kwa hiyo ile nilokutumia siku ile ya Krismasi sasa hivi nataka hela ya mwaka mpya. Ah, kweli wewe balaa. Haya, mimi nakutumia. Sasa nakutumia shilingi ngapi? Hii? 70,000. Haya, mimi nakutumia 80,000 na kutolea. Nakutumia na kutolea. Sasa shida nini? Mimi nina hela. Mimi doni wewe, unafikia ni kuitwa kamocha mchezo. Mimi doni, mimi nina hela, wananitaga bilionea. Haina shida basi sikia. Nimelikimbia ile janamke ndani, nataka niwahi pale chap chap ile sijui kama nilikuwa naongea na simu. Yaani chap chap. Aya poa. Na aliniambia Christmas hiyo hiyo mwaka mpya ataondoka. Kwa akiondoka unakuja tena. Aya sawa basi. Baadaye. Mambo.
Unajitahidi. Poa, vipi?
Salama.
Sasa mbona umenikimbia ndani umeniacha mwenyewe?
Ndani. Haina shida ndani.
Kweli?
Kweli.
Kumbe ulikuwa unaongea na simu.
Hapana, kwani umenisikia?
Hata mimi nakuja tu hapa nasikia niende ndani.
Ah, kwa hujanisikia hata kidogo?
Buku.
Ah, buku. Sasa bora mimi hapa mimi mwenyewe jalala mpenzi wangu. Yaani hapa mimi ninavyokuambia hapa, jana nimeenda kutafuta huko nikarudi kweli na buku, lakini usiku mimi wewe nikakudanganya ukalala na njaa, nikaenda nikanunua soda nikanywa, na sasa hivi ndo nimebakiwa na jelo, nataka niinywe sasa hivi soda.
Basi ni jelo jelo.
Kwa hiyo nikupe jelo. Mimi nakupa ila kishingo upande. Yaani nakupa tu ila kishingo upande.
Sasa mimi jelo.
Ndio hilo hilo lilibaki mfukoni mwangu.
Basi subiri nikafanya mchakato hata tutafune maandazi na maji.
Sawa, mimi nakuamini kwenye mapochopocho. Nakupa jela lakini naweza nikala nyama.
Eh? Kwa tunaenda wote au bado upo?
Mimi nipo hapa hapa.
Haya basi sawa baadaye.
Hajanisikia. Kweli nina bahati.
Hata mimi nakupenda sana. Tena nahisi zaidi hata wewe unavyofikiria.
Hii, wewe vipi? Haya mambo yatakuwa kuongelea sehemu za siri.
Ili nigundue nini? Si niko nalo ili kenge hapa ndo niambie si nikaongelee sehemu za siri kivipi? Naongelea hapa. Sasa kuja sio tatizo, lakini unajua mimi sina hela. Alafu na ili mbwa hapa eti lime tangu jana naliomba hela ya kula linanipa shilingi 500 bila hata aibu. Na 500 yenyewe ananipa asubuhi ya leo. Lakini kama unavyojua mpenzi wangu, wewe si ndio unayemlisha wewe. Cha kufanya nitumie hela. Nilipikia ugali hapa, niliacha hapa hapa. Na kuja huyo anizuii. Christmas nilimdanganya naenda kuhesabiwa na sijaenda kuhesabiwa, nikaja kwako. Sembuse leo naliacha hapa. 500,000 nyingi sana hiyo baba. Nyingi sana. 500,000 yote anitumia 200,000, 300,000 inatosha. Nampikia hapa na kuja. Namwacha hapa hapa na leo. Haya. Basi yaani ukinitumia hapo naifanya na nauli hapo hapo nalipikia ugali ili kenge na naliacha hapa hapa. Haya kwa basi nakuja baadaye.
Hii, kwa hiyo ndio unakuja hapa unaongea nao malaya zako mbele yangu, si ndio? Umehujaona sehemu zote za kuongelea nao watu wako mpaka uje uongelee hapa mbele yangu?
Kumbe mkuki kwa nguruwe ndio unauma. Kwa mwanadamu hivi unafikiri wakati umesimama hapo unajibebisha na kutumia 70,000 na kuja huko huko kaenda kuhesabiwa, nilikuwa sijakusikia.
Kwa madadamu.
Nimekusikia yote kwa taarifa yako, nikakuacha tu na ujinga wako kwamba ukijua wewe huko unatoa unalea, basi na mimi kuna wanaume wenzio wanaonilea kama unavyolea wewe. Mshenzi wewe, na ninakuacha.
Na mimi nataka nilelewe kama wewe unavyolelewa, na mimi natafuta li mwanaume linanilea.
Wajameni, ndugu zangu, marijali, wale wazee wanaokaa kwenye kahawa, nimewaletea zawadi yenu. Hii zawadi inatoka Tipa wa Poda. Nimezalaulika vya kutosha, nimetukanwa vya kutosha, lakini sasa hivi naheshimika. Sasa hivi napewa heshima na wanawake wote. Nilichowaletea hapa ni Tipa wa Poda, heshima ya ndoa.
Wewe mwanaume ambaye unaona la izidi kikomo, sasa Tipa wa Poda imekuletea la. La inapitiliza, la inazidi. Kwa hiyo heshima ya ndoa imepatikana kupitia Tipa wa Poda. Namba zinazopita hapo chini tutafute.